Kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. 12. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. 13. Maana siku ile itadhihirisha ya kuwa yafunuliwe, ili itaidhihirisha kwa kuwa yamefunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. 14. Kazi ya mtu iliyojenga juu yake ikikaa ikapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea itapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? 17. Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Baba, libariki neno lako, ulitakase na uliponye. Amen. Basi mpendwa, unaweza ukajiuliza kwamba watu waliofika mahali hapa wakasoma neno la Mungu ni watu gani? Sisi ni vijana tumeokoka, tunampenda Yesu. Tumefika mahali hapa mchana wa leo. Ajenda niliyokuja nayo ni kuitangaza jina la Yesu. Lakini nipende kujitambulisha kabisa, mimi kwa majina yangu ninaitwa Eliud Elasto, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa hiyo nimekuletea habari nzuri ambazo nimesoma katika kitabu cha Mungu, kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 11 hadi ile mstari wa 17. Maneno ya Mungu yanasema namna hii ya kwamba hakuna msingi mwingine unaweza ukajengwa kwa mtu yeyote. Mpendwa, ninaomba unisikilize. Inawezekana unafanya biashara yako, ninaomba utulie kabisa kusikiliza maneno haya. Inawezekana katika tembea yako.